Karibu mtazamaji wa Spotika Online TV kwenye taarifa ambayo imetufikia hivi punde usiku huu wa leo, ikiwa ni siku ya Januari 15 mwaka 2024, siku ya Jumatatu tulivu, lakini kwenye uga wa burudani ya soka hususan kwenye ligi zilizo chini ya shirikisho la soka Tanzania TFF, kumekuwa na taarifa nyingi ama kumekuwa na kazi nyingi ama imekuwa ni shughuli pevu kweli kweli siku hii ya leo, ambapo usiku huu dirisha dogo la usajili wa ligi zote zilizo chini ya shirikisho la soka Tanzania TFF unakwenda kufungwa rasmi tangu ulipofunguliwa Desemba 16 mwaka 2023, kwa maana ya mwaka jana, huku likitarajiwa kufungwa rasmi saa 5:59 usiku huu wa leo, ambapo siku ya leo imekuwa ni miongoni mwa siku zenye ubize mkubwa, timu mbalimbali zikiendelea kutangaza mashine mpya ambazo wamekamilisha sajili zao kupitia dirisha hilo dogo la usajili. Sasa taarifa mpya na kubwa ambayo inasubiriwa ama ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kweli kweli kutoka ndani ya kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, ni utambulisho wa striker wao mpya ambaye anakwenda kuchukua nafasi ama anakwenda kuchukua jezi ile ya Fiston Kalala Pele Mayele. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba muda mchache uliopita klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kupitia akaunti ya rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram walishare video fupi ikieleza desperation ama ule uhitaji wa baadhi ya mashabiki wao kuhusiana na sakata hilo la mshambuliaji mpya ndani ya kikosi chao, ambapo kumbukwe tangu ameondoka King Pele Fiston Kalala Mayele, kumekuwa na changamoto kubwa imeweza kuonekana kwenye safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, hususan mara baada ya kuja kwa striker wa kimataifa kutokea nchini Ghana Hafiz Konkoni, ambaye ameshindwa kuwa chaguo la kwanza kwenye kikosi cha Miguel Gamondi, kocha huyo wa raia wa Argentina. Kupitia dirisha hili dogo la usajili, tayari Young Africans imekwisha kutangaza wachezaji wawili wapya, ambapo walianza kumtangaza Shakan Ibrahim Desemba 16 mwaka jana 2023, kabla ya Desemba 31, kwa maana ya usiku wa kuamkia mwaka mpya ama mwaka huu mpya wa 2024, kumtambulisha rasmi nyota wa kimataifa kutokea kule nchini Ghana kwa maana ya Augustine Okrah, nyota ambaye pia amewahi kupita katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba msimu uliopita akiondoka mwishoni mwa msimu mara baada pia ya kuwa na maisha magumu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini kupitia pia akaunti rasmi za mtandao huu wa kijamii wa Dar es Salaam Young Africans, leo majira ya mchana walitoa taarifa ya kuachana rasmi na aliyekuwa winga wao wa kimataifa Mkongomani Jesus Ducapel Moloko, ama wengi wakipenda kumuita Jesus Moloko, ambaye mkataba wake ulisitishwa huku nafasi yake ikichukuliwa na Augustine Okrah ambaye pia amesajiliwa ndani ya kikosi hiko cha Dar es Salaam Young Africans. Sasa usiku huu Young Africans wametoa tamko kwamba majira ya saa 5:45 wanakwenda kutangaza mashine yao mpya ambayo inakwenda kuvalia jezi nambari 9, jezi ambayo imeachwa na Fiston Kalala Pele Mayele. Zimekuwepo predictions nyingi kuhusiana na nani huyo ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele, ambapo kila timu imekuwa na mapendekezo ama kila watu wamekuwa na mapendekezo yao ama maoni yao katika hilo, lakini majina mengi pia yameendelea kutajwa hapa na pale, watu mbalimbali wakihusishwa, lakini jina rasmi tunakwenda kulifahamu dakika chache zilizopo ama dakika chache kutoka sasa. Hii ni Spotika Online TV, usiende mbali, hapa hapa unapata nafasi ya kufahamu taarifa mbalimbali za usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia kama hujawa sehemu ya familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu Andika subscribe, share na like contents mbalimbali. Usahau kubonyeza kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapo.